Na babe, besheni ya kuoga?
Yes. Besheni ya kuoga ni hii karai iko hapa.
Hmm?
Ni besheni ya kuoga si ni hii karai iko hapa.
Kwani bado hauna besheni ya kuoga kwa nini? Eh. Hmm.
Ya ye. So umeniuliza besheni ya kuoga. Besheni ya kuoga sisi tunaogeaga karai ya kupiga mandazi. Ndio besheni ya kuogea.
Sasa nitoka aje na hiki kitu mnaekanga kwa moto kwa kupika chakula.
Wakati ya mandazi ikifika, hakunaga mtu anaona tunapiga mandazi, kwa hivyo tunatumia karaya. Na wakati ya kuoga ikifika, tunachemsha mafuta inatoka, tunaogea karaya. Si bora tu mtu ameoga. Iko tofauti gani ya karaya? Hii ni ya chuma, hata afadhali. Ya besheni nataka vitu inashinda ikipasuka, nunua karaya ogea.
Sasa hii nitabeba aje? Sitakuwa mzito.
Mwanenga, hata najua tu utaki uko. Wewe enda kuogea hii karaya, bora uoge. Sasa kama pesa hakuna ya kununua, hata sister yangu nataka kufanya sister yangu aone sinaga mabesheni.
Haya basi njoo nibebe maji.
Sis, usijali anakuaga hivyo. Tena nikubebe maji.
Eh. Na bafu basi iko wapi?
Bafu unaenda hivi, unaenda hivyo iko huko nyuma.
Kwani bado unaoganga tena nyuma ya nyumba?
Enga, acha nikusaidie, nikubebe hii vitu. Sasa hii dunia tutaanzia wapi? Kama mtu hana kitu hana bibi. Si unaelewa maisha yangu ni ya chini.
Eka basi huko nyuma jikoni.
Acha nikuwekee huku nyuma basi.
Eh.
Maisha leo tu maisha yangu ni ya.
Na huku niambia unaishi hivi hata si ungesema.
Uoni hapa vile nakaa? Uoni hapa vile nakaa? Hapana, si ningekwambia ungenikataa, ningekwambia ungenikataa. Hiyo hiyo. Tena nguo nikusaidie kutoa.
Hakuna maana.
Eh. Hii umasikini inaweza fanya mtu akuchukie. Wanakuacha juu hauna.
Na kwani anakuanga mganga? Eh.